Umati uliofika katika mazishi hayo katika kijiji cha Yowani, eneo la Mulango, kaunti ya Kitui. Mzee Malonza Ngambi alifariki tarehe 20 akiwa na umri wa miaka 101, huku mkewe Elizabeth Mukeli aliyekuwa na umri wa miaka 94 akifariki tarehe 23 mwezi huu. Wawili hao wakiwa kiegezo cha mapenzi yaliyodumu kwa miaka 76 na hatimaye kufariki pamoja, hali iliyoashiria mapenzi waliokuwa nayo. Wengi waliofika hapa wakisifu uhusiano wao.
Na wametuonyesha upendo mkuu ambao hauwezi kupimika, upendo ambao umejidhihirisha.
We know what we call ourselves darling, darling, darling. But portray the darling like these ones. You call yourself your wife darling, but be like this one. These ones are really darlings because they love one another and they have left this earth together.
Malonza ambaye aliwahi kuhudumu kama mlinzi katika nyumba ya aliyekuwa waziri Njenga Karume alifariki na mkewe wakiwa wanaishi kwa mwanawe ambaye alikuwa anawatunza. Walikuwa na watoto 6, wajukuu 25 na vitukuu 15. Na kama walivyoishi pamoja, hivi ndivyo walivyozikwa kwa pamoja. Ama kweli mapenzi yao yalikuwa ya dhati. Gatete Njoroge, Nipashe Wikendi.